Saizi mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa Ushindi Online Solution, leo nakuletea somo jingine la PowerPoint. Naomba nifuatilie hatua kwa hatua ili uweze kunielewa. Ili uweze kufungua PowerPoint, utatumia kompyuta kama kawaida. Hapo mimi nibonyeza start button hapa. Utabonyeza hapo utaifungua PowerPoint. Mimi nimeset hapo kwenye nini? Kama unavyoona kwenye startup menu. Lakini unaweza ukaandika kama itaonekana, unaweza ukaandika PowerPoint itakuja. Kwa mimi natumia PowerPoint mwaka 2013. Sasa mara nyingi kwenye PowerPoint kunakuwa na template kama unavyoona hapa kwa hii mwaka 2013. Hizi template ni ambazo ziko default, utachagua na zinakuwa na muonekano tofauti tofauti kama unavyoona hapa. Vile vile kama hutaki hizi template, unaweza ukachagua blank template, blank presentation kama unavyoona hapa. Baada ya kuwa umechagua hiyo blank presentation, utaona kuna hizi text box ziko ndani hapa kama unavyoshika zinatembea. Hizi zinaonyesha title. Anasema hapo na add title, hapo na add subtitle. Kwa mfano title mimi nikaadi labda nikasema basic mathematics. Hiyo mimi nilikaa title langu, alafu nikasema subtitle nikasema form 1 topic. Sawa? Kwa hii ndio title yangu. Baada ya hapo, mara nyingi hii ya kwanza yenyewe inakuwa na vitu viwili, unaandika basic hii nani title na subtitle. Hii template ya kwanza. Kwa hiyo itategemea una design kitu gani. Baada ya hapo, ili tuendelee tena mbeleni, utabonyeza hapa new slide. Kama unavyoona hapa, unakuja kwenye home, utagonga hapa new slide. Hii itakuwezesha kuadd slide ya pili. Lakini hapa itakupa option uchague, je, ni title slide, yaani itakuwa title slide kama ile ya kwanza, au title and content, section header na kadhalika. Kwa hiyo utaangalia jinsi unavyotaka, au blank ambayo inakuwa ni empty ambayo una add kitu unavyotaka wewe mwenyewe. Kwa mfano mimi nikaamua title and content. Sawa? Nikisema title and content utaona hapa zimeongezeka slide, imekuja slide ya pili. Kwa hapo nitaandika hapa form 1, form 1. Kwa mfano pale nimesha kwa juu ni form 1 topic, labda nitasema topic yote niite nini, labda niite numbers. Hii ni topic ya kwanza. Nitaandika hapa nyuma labda topic 1, topic 1, nitasema numbers. Baada hapa nasema add text. Sasa katika topic 1 labda kuna subtopic zipi? Labda nitasema labda ya kwanza hapa utaona hapa kuna bullet haionekani kwa mbali ya bullet. Sasa ukachagua ubadilishe iwe mfumo gani. Sasa unaweza kuweka numbering. Kwa mfano nikichagua hapa numbering nitaweka hapa labda topic 1, nikasema labda hii topic na zile subtopic zake. Kwa naweza nikachagua number kama hapa. Taandika hapa base 10, base 10 numeration. Alafu ya pili itakuja labda niseme natural number. Alafu nakuja whole number. Sawa. Hivyo vyote utaona jinsi gani PowerPoint inavyofanya kazi. Kwa hapo nimeandika kwa ufupi za mfano mbili hapo. Sasa tuendelee tuone vitu vingine. Kwa mfano ndio ukaja hapa kwenye insert hapa. Kwenye insert hapo uka insert table kama unavyotaka. Uta insert table kama unavyotaka. Kwa mfano nikasema table iwe labda column ziwe ngapi? Iwe column tatu labda na row ziwe tatu, ziwe nne kwa mfano. Nikipiga okay, tuna kwenye hii table imekuja hapa ambapo unaweza ukaishika na kuishusha unavyotaka. Hii kwa ufupi na kuonyesha jinsi ya create nini table. Sawa? Zote inakuwa kwenye insert. Vivyo kwenye insert hapo kwa insert new slide, ukigonga okay hapo utaona slide imeongezeka nyingine ambayo utakuwa unaenda zinaziongeza kulingana na mahitaji yako, unaongeza content gani kwenye nini? Kwenye PowerPoint. Vile vile sehemu nyingine ya kuinsert unaweza kuinsert picha. Kwamba unagonga hapa kwa mfano labda slide yako unataka uonyeshe na picha fulani hivi kwenye nani kazi yako. Kwa hiyo utakuja hapa utachagua picha unazozitaka. Kwa mfano labda mimi sina picha zozote ambazo nimeziweka. Kwa hiyo kifupi tutachagua hapa folder gani ambayo itakuwa na picha zako hapo. Kwa Utakwenda kufanyaje? Utakwenda utatengeneza. Kwa mfano hii hapa, hii ni picha ya password ya nini, lakini sihitaji kuiweka hapa. Kwa hiyo utachagua picha ambazo unazo. Kwa hiyo ukishaingiza hizo picha basi automatic zitafanya itakaa hapo na uta insert jinsi unavyotaka. Vile vile ukija hapa, hii ni online picture, maana yake itahitaji uwe na mtandao tena ku download mtandaoni. Au ukija hapa imekwambia screenshot, maana yake ni nini? Kwamba hapa ukija kugonga screenshot, maana yake uta screen hichi kioo cha kompyuta yako. Let's say kama unataka kionekane. Ukisha screenshot unaona kimeingia automatic hapo kwenye slide yako hapo kama unavyoona. Kwa hiyo hapa nakuonyesha vitu mbalimbali jinsi vinavyofanya kazi. Ukija hapa tena utaona hapa kuna hii text box. Text box ni kama hii sasa. Hii iliyokupa hii ilikuja automatic na slide yetu. Lakini kuna wakati mwingine unaweza ukaja na ukakutana na slide ambayo yenyewe haina kitu chochote. Kwa mfano hapa mimi nimezifuta hizi zote. Utaona hapa hamna kitu chochote. Sasa nataka uweke zile text box ili uweze kuandikia. Kwa hiyo utaweka kama hivi, umeona kama nilivyoingiza hapa, na unaweza kuweka maneno yote humu ndani kama unavyotaka. Kwa hiyo ipo hivyo. Na vile vile hii nayo huwa kama nyingi inasaidia hapa kwenye zile wakati tunachagua pale, kama unakumbuka vizuri, wakati tunachagua pale kwenye new slide hapa, kuna hii slide ambayo inaitwa blank slide. Hii inakuja ni blank ambayo uta shape kulingana na wewe unavyotaka. Kwa kuna wakati mwingine unataka unatamani labda uweke maneno upande fulani, upande fulani, upande fulani kuna maneno fulani, upande mwingine kuna maneno fulani. Kwa hiyo itategemea wewe unataka mtindo gani. Kwa mfano hapo unaweza ukaamua text box ya kwanza ukaishape hapa, ukaiweka kama hapo nilivyoweka, alafu text box nyingine ukaja ukaiseti labda hiyo upande wa kulia huku. Kwa mfano hapa hii inaishape hapa ikae upande wa kulia, utaweka sawa. Baada ya kukumbuka hizi text box ukishazinani hapa haziwezi kuonekana kwa sababu zenyewe ni nyeupe. Kwa hiyo manake mara nyingi watakuwa zitie rangi. Kwa mfano hapo nikija niweke nyingine hapa, unaingiza unaandika maneno yake, mbona imepotea haionekani kwa sababu yenyewe ni nini? Ni nyeupe. Kwa hiyo huwezi kuiona kiachia. Kwa hiyo cha msingi hapo, kama unataka ionekane text box, utakuja kuiformat. Ukuja kuiformat ule una underline kama hivyo, utaona ile text box yako imekuwa na nini? Na mstari uliozunguka. Kwa hiyo hapa nakuonyesha mbinu mbalimbali, masuala ya shaping mwenyewe utaona. Kwa mfano hapo hii imepotea. Ukija tena hapa ukigusa hapa tena labda tuadi nyingine hii hapa. Labda ukigusa hii hapa, umeona kama hivyo imetanuka. Utakuja hapa kwenye format ukiwa umegusa vile vile na utachagua utaweka namna yote unavyotaka. Kwa mfano nataka uweke rangi hivi, kwa utachagua rangi ya kuiwekea text box yako kama unavyoona hapo. Kama unavyoona, unaitia rangi ya kuzunguka tu kama unavyoona. Kwa utachagua moja hapo. Kwa mfano ukija hapo ukitaka iwe rangi hii ya blue hivi au hii ya njano, utaona hii text box yako ina rangi. Kwa hiyo utashape kulingana na mahitaji yako unavyohitaji. Vile vile tukienda kuna hizi hapa smart art. Hizi smart art ni mpango jinsi gani unataka kuweka hizo vitu vyako. Ni kwa mfano unataka udesign vitu gani. Kwa mfano ukija hii hapa, ukipiga okay hapa, itakuletea hichi kitu. Kwa mfano labda kwenye slide yako unataka kitu kama hiki, labda unaweka neno fulani hapa ndani, mpangilio gani unataka wewe. Kwa mfano hapa labda unaandika, labda tuandike labda book, uje hapa tuandike newspaper. Sawa. Kwa hiyo utaweka kulingana na jinsi unataka, labda mpangilio kwa hiki box, hichi kishape hiki kinakusaidia nini wewe kwenye kazi yako. Mbona hivi vimekaa pamoja? Kwa hiyo ukija una kimove kwa moja. Kwa hiyo utaangalia, je, hizi shape mbili zitanisaidia nini? Vile vile kuna shape mbalimbali hapo uta insert kama hiyo. Kuna hii hapo. Kuna hii hapo. Kuna hiyo. Kwa shape ziko nyingi, utachagua kulingana na mahitaji yako. Kwa mfano hii hapo. Kwa uta design mbali, utaweka design mbalimbali unazozitaka. Kwa mfano hapo nafanya shaping mbalimbali. Je, labda kama kuna kamchoro fulani, kwa tegemea na kazi. Nafikiri vitu vingi mshaviona huko.
Kwa mfano hapa inaonyesha mtiririko wa kitu fulani chap chap inashuka hivi. Kwa hiyo utakwenda utaangalia kulingana na mfanyaje unavyotaka. Kama unavyoona hapa kuna shape mbalimbali, ukija hapa utapanga hivi unavyotaka. Kwa hiyo utakuja kuna hizi hapa. Kwa hiyo utaona. Kwa hiyo kuna shape nyingi nyingi mbalimbali ambazo utazitumia kwenye nini? Kwenye kazi zako ambazo unakuwa unaziandaa. Kwa hiyo zinategemea matumizi ya mtu husika na kazi yake anayofanya. Kwa mfano hii hapa, hii hapo, hiyo. Zote hizi zina mpangilio wake. Kwa hiyo utatumia kulingana na unavyohitaji. Vile vile tukiendelea hapa kwenye insert tena mbele hapa kuna hizi chart. Chart kwa mfano labda unataka kutumia hii chart hapa, ukipiga okay itakuja kwenye hapa kwenye slide. Kwa sababu tunapokuwa tunaandaa slide kunakuwa na matumizi mbalimbali kulingana na mtu anavyohitaji. Kwa hiyo utachagua kwamba mimi hii chart itanisaidiaje kulingana na matumizi yetu na matumizi yako unavyotaka. Kuna hizi line, kuna pie, kuna bar hizi hapa, kuna pie ambao pie hapa ukipiga okay inakuja duara kama hili hapa. Kwa hizo zote utatumia nini kwenye hizi slide presentation. Vile vile kuna vitu vingi. Hebu tufungue slide nyingine tuendelee kuona vitu mbalimbali. Haya, ukija hapa tena kwenye insert tena, hii nadhani nishaongelea hii hapa, hata ndio hii text box haina tofauti ile text box ya kule ambayo tulikuwa tunaitumia. Kwa ndio ile ile. Kwa huko ameweka tu nje hapa, lakini ndio kile kile. Ukija hapa kwenye header na footer, kama vile ushangaa introduction video kwenye introduction to computer hiyo mambo ya kutumia Microsoft Office, Word na Excel zile, kuna kitu inaitwa header and footer. Kwa hiyo nao vile vile hata humu nako ipo, utaweka header na footer, ambapo kwenye header na footer hapa unaweza ukaselect tarehe kwamba hiyo slide yako isome tarehe, vile vile isome slide number na kuwe na footer, ambapo footer kuna maneno ambayo utakuwa unaweka yanaonekana chini kwenye nani, labda utaandika labda Mbesigwa Sek. Kwa hili neno Mbesigwa itakuwa linaonekana chini pale kwenye nini, kwenye ile slide yako, kwenye kila slide itakuwa inaonekana hapa. Na ndio maana ukija kwa mfano ukishafanya hapa utaambiwa apply. Ukigonga hii apply hapa, maana uta apply kwenye ile slide yenyewe tu. Lakini ukipiga hapa apply to all, maana kwenye zile slide zote ambazo utazitengeneza kutakuwa na hicho kitu. Kwa mfano hapo utaona hapa kwenye hii title utaona Mbesigwa imejiweka hapa na tarehe imejiweka. Maana kwenye kila slide ambayo utakuwa unaitengeneza hizi footer zitakuwa zinafanyaje, zinaonekana. Vile vile ukija tena hapa tumeona kuna footer, kuna header. Nadhani kwa hapa umeonyesha hizi footer. Ukija hapo kwenye slide utaonyesha hizi footer. Ukija hapa kwenye notes and end out, ukija hapa kuna header. Header vile vile inaweza kaonyesha labda utaandika hapa lecture presentation. Sawa? Ambako ukipiga tiki maana ndio itaonekana. Ukija kwenye play whole maana itakuwa inaonekana upande wa juu kwenye ile slide yako. Sasa zote zitaona kama unavyoona hapo. Sasa ukitaka kuona slide yako vizuri, sasa uiplay ionekane vizuri kwa ukubwa, utabonyeza kwenye screen hapa slide show. Ukipiga okay, utaona inaonekana kwenye screen kubwa kama unaona ilivyojaa hapo. Na ukipiga nani utaona zinaenda zile slide zako. Tuendelee na masomo yetu tena hapo. Hapa date and time ni aina tofauti kwenye kama tulivyokuwa tuna set hapa kwenye nini header and footer. Kwa hiyo utaweka maana ionekane kwamba slide, yani kunavyokuwa ni maana inakuwa inasoma ile current time iliyopo kwenye kompyuta yako, kwamba unapoplay kwa mwanafunzi kwa mfano nilivyokuwa na play hapa, utaona hii tarehe hapa inasoma hapa tarehe 5 mwezi wa 8 kama unavyoona. Kwa hiyo ila isipokuwa itasoma tarehe ambayo inasoma kwenye kompyuta. Kwa hiyo kama kompyuta yako inadanganya tarehe, basi hapa inatoa tarehe ya uongo. Kwa hiyo maana itasoma tarehe ambayo ipo current kwenye kompyuta yako. Vile vile hii ni slide number. Kwenye slide number hapa maana yake ndio hichi kidude hapa. Hapo ukipiga tiki maana yake hapa itaonekana ile namba kama hii slide ya ngapi. Sawa, ukipiga hapa okay hapa maana itapiga, uki apply maana itakuwa inasoma slide number. Kwa mfano ukija hapa nikiplay utaona hapa inasoma slide namba 5 upande wa kulia. Utaona hapa slide namba 5. Ukirudi nyuma utaona hii slide ya kwanza kabisa, unaona utasoma hapa namba 1. Kwa hiyo slide namba inapokuwa inaonekana hapa.
Vile vile vingine hivi nadhani mtu kama ulishajifunza Microsoft Office Word hamna shida. Vingine vitumia kama vilivyo, havina shida sana. Hebu tuende kwenye kipengele kingine kwenye design. Hapa kwenye design kama unakumbuka hapa sisi tulichagua blank. Sasa kwenye design hapa mara nyingi unachagua namna gani slide yako ionekane. Kwa mfano naweza mimi nikagonga hiki kitu hapa. Nikigonga hapa utaona hii muonekano unaoonekana sasa hivi umekuwa applied kwenye zile slide zote. Kwa hiyo hapa ni kama muonekano tu, just muonekano uonekane vizuri. Kwa hiyo utachagua muonekano kulingana na nani yako. Kwa mfano mara nyingi usichague tu muonekano bali muonekano, chagua muonekano kulingana na nini, na content yako uliyoiweka. Je, unaendana? Kwa mfano mimi nikichagua slide hapa nilivyoweka hapa, unaona inapendezesha, slide number zinasoma pembeni hapa kama unavyoona. Au unaweza ukachagua design tofauti na nyingine, ziko nyingi hapa. Unaweza ukachagua kwa mfano hii hapa. Na unafanyaje? Utaweka hizi ni design ambazo zinaonekana, ambazo zitakuwa zikionekana kwenye ile slide yako. Kwa mfano hapo nikisema ni play, basi utaona kwenye hii kazi yako huu muonekano nje kama unavyoona kama rangi rangi zinaonekana kama just tu muonekano upendezeshe kazi yako. Kwa ziko nyingi utachagua hapa, zipo nyingi sasa utachagua. Vile vile ukaingia nyingine kama umetengeneza mwenyewe, maana kuna zile nyingine rangi rangi na picha ambazo mtu anazitengeneza mwenyewe kutumia Adobe na kadhalika. Kwa hiyo inaweza ukaweka ukatumia kama ilivyo. Tukija hapa kwenye transition hapa. Sasa transition ni zile mbwembwe mbwembe ambazo zipo kwenye kazi. Kwa mfano ukija kwenye hii kati hapa, maana utapokuwa na play, yani ni zile style, kwa mfano yani ni style ambazo mtu akiwa na play slide yako zinakuwa zinaonekana. Kwa sababu kumbuka ni slide PowerPoint. Kwa mfano nikigonga hii hapa, unaona design inapokuja. Au nikija nikisema nichague nyingine yoyote, yani kunakuwa na muundo mbalimbali. Kwa mfano nikija hii hapa, unaona jinsi slide yako zinavyokuwa. Kwa hiyo ni zile shape ambazo zinaifanya slide yako ionekane jinsi pale wakati pale unapokuwa na play. Kwa mfano nikichagua hii hapo, jinsi zinavyokuwa zinatumika ni kama hivyo, kama unavyoona. Kwa mfano hapo nikiplay, unaona? Kwa hizo ni jinsi gani ni zile tu slide zinazofanya zionekane kwenye ile kazi yako. Vile vile kwa mfano kuna hii nikichagua vitu kama hivyo. Vitu kama hivyo. Kwa hiyo na mara nyingi zifanye kazi hapo inabidi uziselect hizi slide zote. Kwa mfano nikiselect slide zote nikigonga hapa inakuwa iko applied. Utaona kwenye hizi slide kuna vi star star huko. Kwa maana hizo ndio zinafanya zime apply. Kwa mfano nikiplay hapo